Okay, ladies and gents, karibuni sana kupitia YouTube channel hii Gawaza Brain. Na ikiwa ndo mwanzo unapata video hizi, unaweza ukasubscribe, ukashare, ukalike, ukacomment na kisha ukanitafuta kupitia inbox yangu kwa 0718567689 au nipitie kwenye email yangu mgawaza12@gmail.com. Tupo Tabata hapa, wananchi hapa Dar es Salaam. Kwa mtu ambaye yupo karibu na sisi anaweza akatufuata tu moja kwa moja hapa ofisini kwetu. No, bado hatuna ofisi, tunafanyia kazi zetu kupitia nyumbani. So unaweza kaja hapa nyumbani kwetu tukakutana tukajadiliana mambo mbalimbali. Naweza kuniandikia kupitia YouTube pale katika Gawaza Brain, Instagram Gawaza Brain, Facebook Mohammed Gawaza. Hii ni brand au ni platform ambayo inahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani, ufundishaji vitu mbalimbali. Kama una kikundi chako na semina kama hivi, tunaweza tukaja tukafanya kazi hiyo ya kutengeneza bidhaa hizi mbalimbali. Kama upo nyumbani personal unataka wewe mwenyewe tu ufanye hizi kazi, tunaweza tukafanya vile vile. Na vile vile kuna kitabu kipo cha kijasiriamali kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi unaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali au tofauti tofauti za viwandani: sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za vipande, sabuni za kudekia vyooni, sabuni za mikono, sabuni za nywele, hair shampoo, any type of soap you can create from this knowledge of the book. Kwa hiyo knowledge ya kitabu hichi unaweza kutumia ukaapply sehemu mbalimbali ukatengeneza bidhaa mbalimbali. So if you are interested you can call me anytime. Kama upo tayari sasa, cha kufanya nipigie muda wowote ambao unahisi in order to get your copy, utapata copy yako. Gharama shilingi ngapi? Ni 7,000 tu, no worry. Sio gharama nyingi, gharama ni shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo kama upo tayari, wewe niambie nahitaji kitabu, nipigie moja kwa moja kwa namba zangu za simu za WhatsApp na utapata kopi ya kitabu hichi. Vile vile kitabu hichi ni soft copy. Kwa nini soft copy? Kwa sababu anywhere kila mtu anatakiwa akipate kitabu hichi. Mtu yeyote ambaye yupo interested, aliyeko Marekani, Uganda, Malawi, Kenya, Uganda, Burundi, South Africa, South Korea, kote. Ndio maana nikafanya kuwa nauza kwa njia ya soft copy, kwa hiyo wewe nakituma tu. Karibuni. Sasa leo tunadili na sabuni yenye faida. Sabuni yenye faida ni sabuni gani? Ni sabuni yenye choo. Big up, thank you. Okay, sasa mimi nitakutajia vifaa leo kuhusu utengenezaji na vipimo vyote utavipata ndani ya kitabu changu. Hii ya kwanza hii inaitwa sulfonic acid, ni nyeusi of course. Hiyo ipo ni lita 5, lita 5. Kwa hiyo tutaitumia katika utengenezaji wetu wa sabuni yenye faida, sabuni ya chooni. Pia tutakuwa na kifaa kingine slash au unga roll, nayo tutaitumia katika utengenezaji wa sabuni ya chooni. Nyapo nyapo kidogo kidogo hapo, faida inayopata kwamba slash na sulfonic, faida kubwa inaunda povu, kwa hiyo lazima tuitumie. Na kingine nitakuwa na unga roll hiyo hapo, nitakuwa na glycerin hii hapa, nitakuwa na hydrochloric acid pale kulia pale pembeni pale. Then nitakuwa na soda ashlight hapa kwa ajili ya kubeba sabuni, kuunda sabuni yenyewe, ndio hiyo inafanya kazi hiyo. Pia nitakuwa na rangi zangu hizi hapa, rangi ya blue, kijani, pink. Then nitakuwa na perfume yangu hii ya rose, nitakuwa na perfume nyingine inaitwa pine. Kwa of course nitakuwa na chumvi hii hapa, chumvi ya mawe. Thank you for watching. Naitwa Mohammed Gawaza, unaweza kuniandikia kwenye namba yangu ya simu 07185676. Fursa hii hapa mpya. Bwana, sijakufanyia hapo hiana kwamba kwa nini video haijaisha. Video imeishia hapo. Vifaa tu mlizofahamu. Lakini kama unataka kujua jinsi ya kutengeneza, kitabu kipo hichi hapa. Yeah, kama unakosea kwenye issue ya vipimo, kitabu hichi hapa kipo. Kama unakosea hujui malighafi zinazotumika, kwa sababu hizo malighafi nilizozitaja hapo ni aina sita tu. Nimetaja sulfonic acid, slesi, soda ash light, glycerin, nikataja hydrochloric acid, nikakutajia na chumvi, rangi na perfume. Kuna vitu vingi sana vipo. Unaweza kufanya sabuni yako inakuwa nzito, inakuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo lazima ununue kitabu hichi. Kuna vitu vikibao sijavitaja kama formalin sijaitaja, CDE sijaitaja, alka sijaitaja, CMC sijaitaja, sodium sulfate sijaitaja. Kwa of course kuna chemical nyingi sana na mimi nimeamua kuto kuzitaja ni mahususi kwa sababu wewe ambao upo interested unahitaji kitabu hichi, basi nipigie. Hakika hutapoteza pesa yako. Na mimi sio kwamba nafanya biashara sana, lengo ni kusaidiana, lakini in how way, kivipi, tutasaidia vipi? Ndio maana nikaamua kuwatungia watu kitabu hichi hapa wakipata. Haya, tuseme hiki umekishindwa, basi nunua hata hichi hapa. Hii ni 4,000. Kama unataka kutengeneza unga wa lishe au chai hai kwa ajili ya biashara whatever. Yule mama ambaye amenunua kitabu hichi ipo kule Tanga, sasa hivi ana kiwanda kidogo anatengeneza chai, majani ya chai yapo vizuri sana sana. Kwa hiyo hata wewe can buy this book in order to start your own company. Unaweza kununua ukaanzisha kampuni chako kadogo kadogo nyumbani, kwa sababu mimi mwenyewe majani ninayotumia siku hizi Ambayo naitengeneza mimi mwenyewe. Situmii unga wa lishe, lakini mtu akitaka unga wa lishe naweza nikamjitengenezea vizuri. Na wale ambao wanahitaji lebo nini na nini, call me. Till next time. Focus.